Ugonjwa hatari unaofahamika kama korona. Hali imezidi kuwa mbaya na watu bado wanazidi kufa na maambukizi mpaka sasa hivi yanazidi kusambaa duniani kote. Tayari mpaka sasa zaidi ya mataifa 6 kama sio 8 ya bara la Afrika yamekwisha vamiwa na jinamizi korona. Taifa la Tunisia, taifa la Algeria, taifa la Nigeria, taifa la Morocco na mataifa mengine mengi ambayo mpaka sasa hivi yamekwisha thibitisha uwepo wa jinamizi ama gonjwa hatari, gonjwa linalofahamika kama korona. Siku hizi mpaka namna ya kusalimiana tumebadilisha tena. Hatusalimiani kama zamani, hatupeani mikono, hatukumbatiani. Kila mtu anaogopa asije akaokwaa ama akaokota gonjwa la korona, kwa maana ni gonjwa hatari ambalo limeacha dunia njia panda. Wataalamu wanahangaika, wajuvi wanahangaika ili wapate dawa ya ugonjwa huo, lakini mpaka sasa hivi bado imebaki kuwa ni kitendawili. Kuna shirika moja nchini Israel limedadavua kwamba wana uwezo tayari wamekwisha pata ufumbuzi ama dawa ya gonjwa la korona, lakini dawa hiyo itakuwa imekamilika ndani ya wiki 10 baadaye. Lakini bado mpaka sasa hivi hali imekuwa mbaya, bado ni kizungumkuti. Kwa upande wa barani Asia ni taifa moja tu mpaka sasa hivi ambalo halijaukua, ambalo maambukizi ya korona hajaingia katika taifa hilo. Sijajua wao wanafanyaje, na taifa hilo ni Korea ya Kaskazini. Maana gonjwa la korona limekwisha tia timu huko Iran, limekwisha tia timu huko China kwenyewe ndio balaa, limekwisha tia timu huko Korea ya Kusini, limekwisha tia timu katika maeneo tofauti tofauti kama huko Thailand, limekwisha tia timu katika taifa la Italy, limekwisha tia timu maeneo mengi sana duniani mpaka sasa hivi zaidi ya mataifa 63 yamekwisha toa ripoti thibitisha uwepo wa ugonjwa wa korona. Korea Kaskazini peke yake ambayo mpaka sasa haijathibitisha kuwepo kwa mgonjwa yoyote yule, haijathibitisha kuwepo kwa mwathirika yoyote yule, haijathibitisha kuwepo kwa mauaji ama kifo cha mtu yoyote yule kutokana na ugonjwa wa korona. Itakumbukwa Korea Kaskazini ni taifa ambalo linaendeshwa kwa siri sana. Ni taifa ambalo ni ngumu sana kupata taarifa kwamba je, inawezekana ugonjwa wa korona ama COVID umekwisha ingia Korea Kaskazini na ikafanywa siri, lakini inawezekana pia ugonjwa wa korona haujaingia Korea Kaskazini kwa sababu taifa hilo ni tofauti na mataifa mengine yanavyoendeshwa. Hawashirikiani na taifa lolote lile, hawana balozi nyingi sana za kimataifa duniani, hawana safari za kwenda kurudi, hakuna kabisa. Hawahangaiki kwa maana kwamba wanatumia mfumo wa juche na chaju, kwa maana kwamba chakula wanajitegemea, teknolojia wanajitegemea, mfumo wa kisasa wanajitegemea, kila kitu wanajitegemea. Hawahitaji huduma yoyote ile kutoka taifa lolote lile, isipokuwa ni huduma chache sana ambazo wanazihitaji Korea Kaskazini. Hivyo ndio maana ni ngumu sana kuingiwa na gonjwa linalofahamika kama COVID-19, gonjwa ambalo lilianza mwaka 2019 katika mji wa Hubei huko nchini China. Kwa taarifa zinadai kwamba corona ni gonjwa hatari. Corona hii inasemekana kwamba imeizidi nguvu China mpaka kufikia hatua serikali ya China sasa imeamua kurahisisha mambo. Wateseke kwa nini? Kwa nini wapate shida? Wamekwisha tumia nguvu kubwa sana mpaka sasa hivi, lakini bado hali ni tete. Serikali ya China, kwa taarifa zinasambaa sambaa mtaani kwamba watu walioathirika na ugonjwa wa corona wanafika zaidi ya watu 250,000. Lakini serikali ya China imefanya siri, manake mpaka sasa mpaka tarehe 29 mwezi wa pili mwaka 2020 ilisemekana kwamba watu zaidi ya 95,000 walikwisha athirika na gonjwa la corona, na watu zaidi ya 3,000 kuelekea idadi ya watu 5,000 wamekwisha fariki dunia kutokana na ugonjwa wa corona. Lakini taarifa hizi zinapingwa, kwani serikali ya China inatoa taarifa kwa hawamu hawamu.
Hivyo idadi kamili kila siku wa Mungu wanakufa watu 300, 400, 300, 400, kwa maana kwamba mpaka sasa hivi inasadikika watu zaidi ya 10,000 wamekwisha uawa kwa ugonjwa wa corona. Japo taarifa hizi ni taarifa za siri, japo kuna wengine wanasema kwamba taarifa hizi ni propaganda za Marekani. Itakumbukwa pia katika upande wa Korea Kaskazini, mtaalamu Bwana Kim Jong Un amesema kwamba mtu yeyote atakayepatikana na corona basi auawe. Korea Kaskazini ukikutwa tu una corona, ndugu yangu, una bahati, wanakutanguliza kuzimu, wanakutanguliza huko, hawataki, hawana muda wa kukuhudumia, hawana muda wa kukupa dawa, kwa maana kwamba dunia mpaka sasa hivi haijapata hiyo dawa. Wewe ukiumwa na corona Korea Kaskazini utapigwa risasi na wengine wengi wanachomwa moto. Na mbinu hii pia imekuwa ikitumiwa na taifa la China, japo imekuwa ni siri sana. Mambo haya hauwezi kuyajua mapema. Kuna ambao wanadai ni propaganda za wazungu, kuna ambao wanadai ni uongo, lakini huo ndio uhalisia kwamba watu wengi sana ambao wako mahututi, ambao wameathirika na gonjwa la corona nchini China, ambao hawana uwezekano wa kuendelea kuishi, matumaini yamekata, basi serikali ya China imekuwa ikiwachukua na kuwachoma moto na wengine kuwaua ili kuepusha msongamano, kuepusha jamu, kwa maana kwamba gonjwa hili ni gonjwa la hatari. Kuendelea kukaa na wagonjwa hospitalini ambao wamekwisha kata tamaa, ambao hali zao ni mbaya, ni kuongeza zaidi maambukizi ya corona, maana gonjwa hili linatapakaa au linasambaa kwa kasi sana kama moto nyikani. Hivyo kuna taarifa kwamba gonjwa la corona, watu wengi walioathirika na corona nchini China basi wamekuwa wakiuawa. Serikali ya China imekuwa ikichukua hatua pia ya kuwaua wale ambao wapo katika hali mbaya, ambao hawawezi kupona kabisa. Lakini zote hizi nasadiki kwamba ni propaganda Marekani, kwa sababu dunia sasa inaongoza kwa propaganda. Korea Kaskazini mpaka sasa hivi hakuna ripoti ambayo imedai kwamba kuna mgonjwa ambaye amekwisha patikana. Taarifa za chini kwa chini zinadai kwamba Korea Kaskazini wanaua watu wenye corona. Wamekwisha tangaza kwamba mtu yoyote atakayekutwa ana ugonjwa wa corona atachapwa risasi ama kuchomwa moto. Korea Kaskazini ukipatwa na ugonjwa wa corona ni umepata ni kosa kubwa sana ndani ya nchi hiyo. Ukipata ugonjwa wa corona Korea Kaskazini una kesi ya kujibu. Ukipatwa na ukiathirika una kesi ya kujibu, na hatima yako wewe ni kifo, kwani Korea Kaskazini hawana muda tena wa kuhudumia watu wenye corona. Yaani kila mtu ajichunge, ajipambane na hali yake, kwani hawataki kusikia mambo ya corona Korea Kaskazini. Idadi ya mataifa katika bara la Afrika imeongezeka. Idadi ya waathirika katika bara la Afrika imeongezeka, japo wengi na waathirika ni kutoka mataifa ya Ulaya. Katika taifa la Tunisia kuna mtu mmoja amegundulika ambaye pia huyo ni raia wa Ufaransa na wengine raia wa Italy. Nigeria hivyo hivyo, na Misri hivyo hivyo, Algeria hivyo hivyo, na Morocco hivyo hivyo. Na katika baadhi ya maeneo pia mataifa mengine gonjwa limekwisha ingia japo wanafanya siri. Kwa sasa hivi ni mataifa 6 pekee ambayo yameripoti moja kwa moja kwamba tayari gonjwa la corona limekwisha ingia, lakini kwa taarifa za kiintelijensia na taarifa za kiusalama za chini kwa chini zinadai kwamba mataifa zaidi ya 10 mpaka sasa barani Afrika corona imekwisha gonga hodi. Nikukumbushe pia kutoka upande wa Marekani kuna mzee mmoja mwenye umri wa miaka 60 alipata kuaga dunia mnamo hapo juzi tarehe 1, na taifa la Marekani kuwa taifa la kwanza kwa upande wa Amerika kuathiriwa ama kuthibitisha kuwepo kwa corona katika taifa hilo. Wengi wanaongea, tunasikia mengi. Mpaka sasa hivi kuna ambao wanadai kwamba ugonjwa huo ni ugonjwa ambao unatokana na wanyama. Ugonjwa huo unatokana na wanyama aina ya popo. Wengine ugonjwa unatokana na nyoka. Tunasikia mengi na mpaka sasa hivi hakuna anayejua kirusi ama kirusi corona kimetokana na nini.
Watu wanaambiwa wajitahidi sana kunywa maji ya moto. Wengine wanatuambia jitahidi sana kutokukumbatana kuwabusu wapenzi wenu ama wambusu mtu. Kuna wengine wanaambiwa jitahidi sana kula matunda yenye virutubisho, matunda yenye vitamin. Mwingine anaambiwa jitahidi sana kula malimao, ama chukua limao changanya na maji ya moto kunywa, atakuwa umeshakwisha pona na corona. Kuna wengine wanaambiwa epuke sana kusafiri safiri kwa sasa. Kuna wengine wanaambiwa wajitahidi sana kukaa maeneo yenye joto, kwa maana virusi vya corona haviwezi kustahimili nyuzi joto 28 mpaka nyuzi 30. Mambo ni mengi, muda ni mchache. Kwa kuwa dunia inaongozwa katika ulimwengu wa propaganda. Mtu mmoja nchini Nigeria ambao alijifanya ni mchungaji. Wachungaji wa siku hizi wana vituko. Makanisa yamevamiwa. Dini imerahisishwa kiasi hicho, dini imekuwa nyepesi sana. Mchungaji mmoja kutoka katika taifa la Nigeria alitangazia umma kwamba yeye anaweza akawaombea wagonjwa wa corona, akishawaombea watapona. Akaiomba serikali ya China imtumie nauli aende huko akaombea wagonjwa wa corona. Lakini mwisho wa siku serikali ya China haikufanya hivyo, maana wa China waamini katika hayo mambo. Mwisho wa siku mchungaji huyo akajitolea, akakwea pipa, akatua katika mji wa Hubei huko nchini China, akapiga maombi. Ndani ya siku moja akakutwa ameathirika yezi. Hivi tunavyoongea, mchungaji kutoka nchini Nigeria amekwisha athirika na corona, yupo amelazwa hoi bin tabani huko nchini China. Wachungaji, kuweni makini. Ugonjwa wa corona sio ugonjwa wa kuombea, sio ugonjwa wa maombi, ni ugonjwa ambao unataka hatua zichukuliwe, ugonjwa unataka maarifa zaidi, ugonjwa ambao unataka akili zaidi. Maombi peke yake hayatoshi, maana imesemekana kwamba tujisaidie na Mungu naye atusaidia. Japo msemo huu haupo kwenye Biblia ya kawaida, bali unapatikana kwenye Biblia ya Kiingereza tu, kama Mungu atawasaidia wale wote ambao watajisaidia. Miaka ya nyuma kidogo, mwaka 1348 uliibuka ugonjwa mmoja hatari sana nchini Uingereza. Ugonjwa huo ulifahamika kama the Black Death. Ugonjwa huo ulifahamika kama bubonic disease. Ugonjwa ambao uliua wazungu sana. Wazungu walianza kutoboka toboka na kutokea na mabaka mabaka meusi na mwisho wa siku kuaga dunia. Gonjwa hilo lilifahamika kama the Black Death. Wazungu wasiopungua Wazungu 40% ya wazungu walikufa na ugonjwa wa the Black Death ulioibuka mwaka 1348 na kwenda mpaka mwaka 1360 na miaka 1370, ambayo sababisha idadi kubwa sana ya wazee na vijana kupoteza maisha nchini Uingereza. Ugonjwa wa the Black Death unasadikika pia kwamba ugonjwa huo pia kwa asili ulitokea nchini China, na wazungu hao walipambana sana, walihangaika sana na ugonjwa ulio wazungu sana, na mwisho wa siku mwaka 1400 gonjwa hilo hatari lilipotea, ambalo lilifahamika kama the Black Death. Katika ulimwengu wa sasa na ulimwengu wa zamani, magonjwa yamekuwa yakija na kupotea, yakija na kupotea. Wanasayansi wanasema kwamba dunia ina tabia ya kubalance mambo yake yenyewe. Uwepo wa magonjwa ni sehemu ya dunia. Dunia ina balance mambo. Leo kuna taarifa ambazo zinadai kwamba ugonjwa wa corona nchini China ni ugonjwa ambao umetengenezwa na Wamarekani, ni ugonjwa ambao umetengenezwa na maadui wa China, kwamba lengo kubwa ni kuishusha China kiuchumi, lengo kubwa ni kupunguza idadi ya watu duniani. Lakini hata hivyo taarifa zote hizi hazijathibitishwa, bali tupo katika ulimwengu wa propaganda. Marekani miaka ya hivi karibuni tangu Donald Trump aingie madarakani mwaka 2016, mnamo tarehe 20 Januari alipoanza kazi yake, aitangaza vita wazi wazi na taifa la China, vita vya kiuchumi, vikwazo vya kiuchumi vikawekwa ndani ya China, mambo mengi yakafanyika, lengo ni kumshusha Mchina kiuchumi. Lakini wanasema kwamba anayetaka achoki na shetani huwa haishiwi mbinu, na ndio maana baadhi ya watu wanadai kwamba gonjwa la corona ni gonjwa la kutengenezwa, ama pengine limetengenezwa na Wamarekani wenyewe, ama pengine limetengenezwa na Wachina wenyewe. Mnamo Disemba tarehe 30 mwaka 2019, Mtaalamu aliyefahamika kama Li Wenliang, huyu alikuwa ni daktari mwenye umri wa miaka 33, ambaye ni daktari bingwa ambaye amekuwa ni binadamu wa kwanza kutoa taarifa kwamba tayari gonjwa la korona limekwisha ingia na kutoa taarifa katika serikali ya China, japo mamlaka ya China ilikamata na mwisho wa siku kampa onyo kubwa kwamba asije akaendelea kutangaza juu ya uwepo wa gonjwa la korona. Lakini baadaye mnamo tarehe 20 Januari gonjwa hilo likaibuka tena. Ndio mpaka sasa hivi imekuwa ni habari ya dunia. Mpaka sasa hivi watu wanakufa kama kuku, mpaka sasa hivi hakuna dawa iliyojulikana. Ugonjwa huo unaenea kwa kasi ya ajabu sana. Magonjwa haya yalikuwepo tangu miaka ya nyuma, mwaka 1630 mpaka mwaka 1650 barani Ulaya uliibuka ugonjwa mwingine kwa mara ya pili tena uliofahamika kama the Black Death. Wazungu walitafutana sana, walipambana sana, walikufa 20% ya wazungu walikufa na ugonjwa the Black Death, na ugonjwa huo kwa asili yake pia ulitokea huko nchini China vile vile kama ilivyo sasa gonjwa la corona. Miaka ya baadaye kidogo wazungu miaka 700 akaona sio mbaya wazunguke dunia. Wakaja barani Afrika. Walipokuja Afrika wakutana na kindumbwendumbwe chalia. Gonjwa la malaria likaanza kuwatafuna. Inasadikiwa kwamba zaidi ya wazungu 40% ya wazungu wengi waliokuja barani Afrika walikufa kwa ugonjwa wa malaria. Ugonjwa wa malaria uliwaua sana miaka 1840 mpaka mwaka 1880. Malaria ilikuja kuwa ni tishio sana kwa wazungu, na wazungu waliogopa sana ugonjwa wa malaria. Wanasayansi wakakaa chini, wakaumiza kichwa, wakadadavua, wakakaa vikao, wakagundua kwamba kuna mti mmoja unaofahamika kama quinine. Mti huo ukichukua magamba yake ukautwanga twanga, ukachanganya na maji, ukanywa, basi tayari wewe umekwisha kupona ugonjwa wa malaria. Wazungu walifurahi sana baada ya ugonjwa wa malaria kupatia ufumbuzi. Ndipo kwa mwanzo wazungu kuja Afrika kwa shida, kuja Afrika kwa wingi wao, mpaka mwisho wa siku wakafanikiwa kuja Afrika na kuitawala Afrika, kwa sababu mdudu wao mkubwa ilikuwa ni ugonjwa wa malaria ambao alikwisha kwa tayari umekwisha utibu. Mungu akupe nini? Mungu amempa binadamu akili, amempa binadamu maarifa. Ndio maana alipewa mamlaka ya nenda kautawale ulimwengu. Miaka ya 800 kidogo na miaka 886 mpaka miaka ya 980, gonjwa lingine jipya likaibuka. Tukaambiwa gonjwa hilo limetokana na wanyama. Mnyama huyo ni nyani. Waafrika wengi sana walipata shida. Gonjwa hilo waitwa HIV AIDS ama ukimwi. Ukimwi ulianzia huko Uganda, ukasambaa Afrika Mashariki, Afrika ya Kati, ukatua Afrika Kusini, ukasambaa Afrika nzima. Ukimwi ukawa ni gonjwa tishio duniani, na mwisho wa siku watu wakapambana, wakaja na vidonge. Mpaka sasa hivi ukimwi barani Ulaya haupo. Wazungu hawaumwi tena malaria, wazungu hawaumwi tena baboni kama Black Death, wazungu hawaumwi tena ukimwi. Ukimwi sio sehemu ya gonjwa tishio kwa wazungu, lakini Afrika imebaki kama kitendawili. Afrika Kusini ndio inaongoza kwa ukimwi duniani, 28% mpaka 30%. Gonjwa ambalo linaua watu wengi sana barani Afrika basi ni ukimwi. Ukimwi ni ugonjwa wa watu maskini, lakini ukiwa na akili timamu hutakaa upate ukimwi. Usipopenda ngono uzembe hutakaa upate ukimwi. Ukijitunza ujithamini, ukimwi kwako itabaki kuwa historia. Katika nchi yetu Tanzania, nenda huko Makete, nenda huko Mafinga, nenda Iringa, nenda Mbeya, ukimwi ni kama dawa vile. Ukimwi ni kama dozi. Ukimwi upo nje nje. Lesotho, nusu ya idadi ya watu wa Lesotho wanaugua ukimwi. Nenda Botswana, nenda Namibia, nenda Afrika Kusini, ukimwi bado ni janga la dunia mpaka hivi sasa tunavyoongea. Huku tunapambana na corona, huku tunapambana na ukimwi, huku tunapambana na Ebola, huku maskini watuandama, huku mambo ya kisiasa yanatuchanganya, huku wachungaji wamechanganyikiwa, hawajui wanachokifanya, wamegeuza Biblia kuwa mtaji wa maisha yao. Watu wangu wanakufa kwa kukosa maarifa. Siku hizi hatufi tena kwa kukosa maarifa, bali tunakufa kwa upumbavu wetu. Wazungu wakapiga kelele, Waafrika wakaja na ajenda zao, ikasadikika bwana.
Kwamba ukimwi ni gonjwa la kutengenezwa na wazungu. Mpaka sasa hivi wazungu wamegundua dawa kwamba dawa hiyo inatibu ukimwi kwa 90%. Wengine wanasema ukimwi sio ugonjwa, ukimwi ni upungufu wa kinga mwilini. Mwaka 2013 gonjwa lingine likaibuka huko mashariki, huko Afrika Magharibi. Gonjwa hilo limefahamika kama Ebola. Gonjwa hilo lilianzia katika mji wa Liberia, baadaye likaanza katika mji wa Guinea, baadaye Sierra Leone, baadaye Nigeria, baadaye Niger. Watu wasiopungua 28,300 walikuwa wameambukizwa. Watu wasiopungua 10,350 walikwisha aga dunia sababu ya gonjwa la corona. Dunia ikakusanyika, shirika la afya duniani likakaa vikao, wakatumwa wataalamu kutoka China, kutoka Ulaya, kutoka Marekani, kutoka Cuba kwenda kupambana na Ebola. Watu walikuwa vijijini walikosa huduma, walikufa, familia zilizikana, watu walilia, oh Mungu wangu tusaidie, huku na kule, lakini Ebola iliendelea kuangamiza na kuwaua watu kama hawana akili nzuri. Afrika Magharibi. Tukaaminishwa Ebola ni gonjwa ambalo linatokana na nyani. Kwa asili gonjwa la Ebola liliibuka miaka ya 800 mwishoni, kaja kaibuka rasmi miaka ya 980, likapamba moto huko nchini Kongo katika mto unaofahamika Ebola. Watu wengi wa Kongo, watu wengi wa Cameroon, watu wengi wa Equatorial Guinea, watu wengi wa Liberia ni watu ambao wanapenda sana kula nyama za polini, kula nyama za msituni, nyama kama za nyani na wanyama wengine, kitu ambacho kimepelekea mpaka sasa hivi gonjwa likaua watu wengi sana, lakini hatimaye kwa sasa hatuna Ebola tena. Asanteni kwa kunisikiliza. Tuonane wakati mwingine. Jitunze, epuka mikusanyiko na mambo, epuka pia kukumbatiana na watu. Salamu yetu kubwa tunakunganisha miguu vile kama Wamarekani wa kizamani. Habari imekwisha kuishia hapo. Hata hivyo gonjwa la corona litapita tu. Ni tabia dunia, magonjwa yamekuwa yanakuja na kuondoka, magonjwa yanakuja na kuondoka, hiyo ni nature. Asanteni sana ndugu zangu.